Tuna kazi sisi Wizara ya Madini kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii, na pengine sasa kwa sababu ya hizo tetesi za kwamba kuna maji, wengine hapa mmesema hakuna maji, kuna mto, hakuna mto, na watu wa mazingira nayo Wizara ya Mazingira, Ofisi ya Makamu ya Rais, zikajiridhisha kwamba utaratibu wa kuruhusu uchimbaji katika eneo hilo uendeje. Na hii changamoto sio ya hapa Mlele tu. Kuna sehemu nyingi nchini ambapo tumepata rasilimali madini ya kutosha, lakini huo ukinzani sasa wa kisheria unakuwa kikwazo. Pengine hili likitanzuliwa litatanzuliwa kwa ajili ya nchi nzima, itatoa jibu la nchi nzima kwamba mwongozo utakuwa hivi. Kwa hiyo kwa ujio wangu huu leo ambao pia nimekuja ili tuweze kupoza moto na hasira ya wachimbaji wadogo dhidi ya nyie TFS hapa, sisi tutarudi kwenda kushauriana na wenzetu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Tulichukulia hili swala kwa uzito wake kwa manufaa ya maslahi ya sekta yetu nchi nzima, lakini pia tutaweka mkazo sana katika hili swala kwa sababu ukisikia mteja, maana huyu ni mteja wetu, rais wa nchi yetu Mama Samia ni mtu wa haki, anapenda haki, na ukiona malalamiko yake yameenda mpaka Ikulu akarudi tena huku, inaturudia sisi. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwamba tunapotawanyika hapa basi, kwa sababu yuko mwakilishi wa rais hapa, yuko DC na ndio mwakilishi, ndio serikali inalala mabegani kwake hapa na vyombo vyake. Huo utaratibu tuliokubaliana kwamba maeneo hayo yabaki bila kuguswa wakati tukisubiri hatima ya hali halisi. Kama huo mwongozo ambao unaandaliwa kwa ajili ya nchi nzima utakuja kuruhusu eneo hili la Mlima Kanono likachimbwa au itakuja kuonekana lenyewe ni la kuachwa, leseni za wao ziondolewe, ndio tujue itakuwaje. Maanake kama waliachiwa mpaka wakaingia hasara mpaka kufanya mambo ya tathmini ya athari za mazingira na wakaingia gharama kubwa, alafu inafika hatua tu ya kupewa kibali ndio mambo yakaja kukwamia hapo. Hao waliotoa hivyo vibali kule mwanzo hawakuona kwamba kuna mto, hawakuona kwamba kuna bwawa. Ndio maana hata mimi kama naibu waziri nimepata mashaka. Nisiwafiche tu, si ndugu yangu hapa tumetoka huko, nasema sisi hatukopeshagi ukweli, tunasema kile kinachoonekana. Sasa sijathibitisha maana sijafika, lakini nitakuja kwenda ili nikitia mashaka na mimi kama naibu waziri nikiwa na hii dhamana, tuunde na task force nyingine ambayo itakuwa sijui ya tatu sasa, tuje tujiridhishe na ambayo pengine tutatoa kwenye hatua nyingine. Hilo tunalizingatia kwa sababu taarifa hizo za jiolojia za tangu enzi ya kikoloni zinaashiria kwamba kuna mali hapo, na hawa ni wajanja, wameshajua. Sasa hiyo fursa mnaifungia, mnafungia maendeleo wilaya ya Mlele, mkoa wa Katavi, taifa la Tanzania na Watanzania na wawekezaji ambao wangefaidikia hayo madini.